Katika maeneo ya Junior Seminari, barabara kuu ya Morogoro kwenda Dar es Salaam, kata ya Bigwa, manispaa ya Morogoro, ilikamatwa lori la mafuta lenye namba za usajili T 486 DSU lenye tela namba T 275 BXB aina ya Hongvan, mali ya kampuni ya MC Sound Industry Limited ya mkoani Shinyanga, likiwa linatoka mkoani Mara likielekea Dar es Salaam likiwa na viroba 81 vya bangi. Kutokana na upekuzi mkali wa magari uliokuwa ukifanyika barabarani, dereva wa gari hilo alilitelekeza barabarani na kutoroka. Viroba hivyo vilikuwa vimewekwa kwenye vyumba vya kubebea mafuta. Dereva huyo anatafutwa na mmiliki wa gari hilo ametakiwa kufika haraka sana kituo cha polisi kati Morogoro kwa mahojiano ili kumpata dereva na mtandao mzima wa wasafirishaji wa bangi kwa hatua za kisheria. Kwa hiyo ni tukio la kwanza. Tumewakamata watuhumiwa Justin Egino Mapunda, huyu anajulikana kama Kurwa, ana miaka 19, mkazi wa Sultani area manispaa ya Morogoro, na Joseph Egino Mapunda, huyu anajulikana kama Doto, ana miaka 19, mkazi wa Sultani area manispaa ya Morogoro. Watuhumiwa hao wanajiita Kurwa na Doto, ambao baada ya kuachiwa gerezani wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya uhalifu ikiwa ni pamoja na unyang'anyi wa kutumia silaha na mauaji. Mahojiano yanaendelea kuhusiana na matukio ya uhalifu walioyafanya kwa hatua za kisheria. Hawa Kurwa na Doto kwanza walikuwa wamefungwa, lakini wameachiwa. Na walifungwa kwa makosa mbalimbali ikiwa ni pamoja na mauaji kwa kumbukumbu tulizonazo hapa, na sasa hivi wako mtaani na tunasikia kwamba wanajihusisha na vitendo vya uhalifu. Sasa baada ya kupata taarifa kwamba wanajihusisha na hivyo vitendo vya uhalifu, tumewasaka na tumewakamata na wako mbaroni. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na mahojiano ili kuweza kuona ni namna gani wamejihusisha katika matukio hayo ambayo yametokea huko katika maeneo ambayo walikuwa wanaishi. Hata staili ya kuwakamata ilikuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu walikuwa leo wanalala nyumba hii, kesho wanahamia nyumba nyingine, kesho wanahamia nyumba nyingine. Lakini kupitia taarifa zetu za kiintelijensia tuliweza kufuatilia na hatimaye tumeweza kuwatia mbaroni. Kwa hiyo